Nyote mnaosumbuka na wenye kulemewa. Hakuna mwanamume, hakuna mfalme, hakuna mtu yeyote, nabii wala mtume awaye yote aliyewahi kusimama akasema kauli kama hiyo. Anasema njooni kwangu ninyi nyote, haijalishi rangi yako, haijalishi kabila lako, haijalishi unapotokea, haijalishi jinsia yako. Yesu alisema njooni kwangu ninyi nyote mnaosumbuka, afa akasema nami nitawapumzisha. Unajua maana ya kupumzishwa? Maana yake hauta struggle mwenyewe, hautapambana mwenyewe. Neno la Mungu linasema Mungu huwa anafanya kazi pamoja na wale wampendao. Kwa nini unataka kufanya kazi na mashetani? Kwa nini unategemea tunguri? Yaani unaenda Bagamoyo kumfuata mzee ambaye yupo uchi, amejifunga tu kaniki, atikise tikise tunguri, akupe vitambaa vya uso amevifunga funga, akwambie eti ukienda pale wateja watakuwa wengi. Huyo anakudanganya, anataka kukuweka chini ya kongwa la utumwa. Lakini yupo Mungu asubuhi hii ya leo ambaye anasema kwamba tukimwamini Kristo tutakipokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Biblia inasema tubuni basi mrejee, ili dhambi zenu zifutwe, zipate kuja nyakati za kuburudishwa kwa kuwapo kwake Bwana. Arake. Unajua, unapomwamini Yesu, unapompa Yesu maisha yako, Roho Mtakatifu anakuja kwenye maisha yako. Kila aliye na Roho wa Mungu, basi kila aliye wa Kristo, Roho wa Mungu anakaa ndani yake, na Roho Mtakatifu akiwa ndani yako atafanya kazi pamoja na wewe. Utaendesha pikipiki salama, utapata wateja, utafanya biashara salama, utafanya maisha yako yatakuwa kidogo yamepungua makali, utaona mpenyo kwenye maisha yako, utakuwa na tumaini, utakuwa na amani, utakuwa na busara, hauta struggle kwa jasho lako, kwa sababu Yesu alishatokwa jasho la damu kwa ajili yetu sote kwenye bustani ya Getsemani.